Ninakusalimu mpenzi mtazamaji na karibu sana katika wasaa huu wa pekee ambao ni kwa neema yake Mungu tu tuko hapa mimi na wewe, na tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya wema wake katika maisha yetu. Ninaitwa Spora Mseli Molontalima, ninakuletea kipindi hiki kwa niaba ya idara ya habari na mawasiliano ya Kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania. Na hivyo basi, kabla ya kwenda kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu, nikualike upate baraka ya kusikiliza wimbo mmoja. Baada ya wimbo huu tutakwenda kumsikiliza mtumishi wa Mungu aliyejiandaa kwa ajili yetu siku ya leo.
Na tutafute kwanza ufalme wake Mungu, na hayo mengine yote atayazidishia. Tumuweke Mungu kwanza kwa yote tutendayo, tumpe nafasi yake, nafasi ya ufalme. Basi mlapo na mnywapo na lolote mlitendalo, yote yamtukuze Bwana, utukufu kwa Mungu. Basi mlapo na mnywapo na lolote mlitendalo, yote yamtukuze Bwana, utukufu kwa Mungu. Mlango atafungua mara tunapobisha, madirisha ya mbinguni tamimina baraka. Tumtafute, amesema, yeye apatikana. Na tutafute kwanza ufalme wake Mungu. Basi mlapo na mnywapo na lolote mlitendalo, yote yamtukuze Bwana, utukufu kwa Mungu. Basi mlapo na mnywapo na lolote mlitendalo, yote yamtukuze Bwana, utukufu kwa Mungu. Yote yamtukuze Bwana, utukufu kwa Mungu.
Tutatazama sura mbili, Waamuzi, kitabu cha Waamuzi sura ya 13 na sura ya 16. Yako mambo machache ambayo tunatamani tuweze kuyatazama katika siku hii ya leo. Hebu tuombe. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya siku ya leo. Mimi na msikilizaji na mtazamaji wangu, ninaomba ya kwamba utubariki kupitia katika hili neno lako, katika jina lake Yesu, amen. Nywele zikaota, nywele zikaota. Katika kipindi cha Waamuzi kulikuwa na kipindi ambacho kulikuwa kuna changamoto kama ilivyo leo. Changamoto katika siasa, changamoto katika uchumi, changamoto katika majanga ya asili, changamoto za aina mbalimbali katika jamii. Katika kitabu cha Waamuzi sura ya 13 ninasoma mstari wa kwanza kuelekea wa 5. Neno la Mwenyezi Mungu linasema hivi: wana wa Israeli wakafanya tena yaliyo mabaya mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia katika mikono ya Wafilisti muda wa miaka 40. Palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa mtoto. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe sasa utasa, huzai, lakini utachukua mimba, nawe utazaa mtoto mwanamume. Basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi, kwani tazama, utachukua mimba, nawe utazaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israel na mikono ya Wafilisti. Hilo ni neno la Bwana. Marafiki zangu, Biblia inatueleza ya kwamba taifa la Israel walifanya yaliyo machukizo mbele ya Bwana. Walifanya mambo ambayo hayakumpendeza Mwenyezi Mungu. Na Mungu aliamua kuchukua hatua. Maana hapa anataja ya kwamba kwa miaka 40 hali haikuwa shwari. Kwa miaka 40 watu walimwacha Mwenyezi Mungu. Kwa miaka 40 watu walikuwa wameamua kuasi maelekezo ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akatuma malaika kwenda kwa Mr. na Mrs. Manoa akiwa na maelekezo mahususi ya kwamba anataka aanze kuikomboa Israel kutoka katika mikono ya Wafilisti. Kwa miaka 40 Mwenyezi Mungu aliwaacha Waisrael wakapigwa, wakatawaliwa, wakanyanyaswa na Wafilisti. Kwa miaka 40 walikuwa katika utumwa, kwa miaka 40 walinyanyasika, kwa miaka 40 waliteswa, kwa miaka 40 walitumikishwa, kwa miaka 40 walifanyiwa yasiyofaa. Malaika akatumwa na Mwenyezi Mungu kwenda kwa Mr. and Mrs. Manoa. Akatumwa kwao kuwaeleza utaratibu ambao sasa baada ya miaka 40 Mwenyezi Mungu anataka awaokoe Israel kutoka katika mikono ya Wafilisti. Malaika akatumwa na maelekezo mahususi. Wazazi hawa wakaelekezwa ya kwamba lazima mchukue tahadhari katika aina ya chakula mnachokula, katika kile mnachokunywa, maana huyu mama Manoa atapata mtoto na mtoto atachukua mimba, na ambayo mtoto atakayezaliwa atakuwa ni mtoto maalum mwenye kazi maalum. Hawa ndio wazazi wa Samson. Hawa ndio wazazi wa Samson, mwamuzi wa mwisho katika Israel, mwamuzi ambaye anatajwa kwa mambo mengi, mwamuzi ambaye anatajwa kwa mambo mengi, ambaye anakwenda kuoa nje ya Waisrael. Huyu alikusudiwa kuwa mnadhiri wa Mungu. Alikusudiwa kwamba ametengwa kwa kazi maalum ya kuanza kuwaokoa Israel kutoka katika mikono ya Wafilisti. Wazazi wa Samson wakapewa maelekezo mahususi: wasile aina fulani za vyakula, wasinywe aina fulani za vinywaji, wale nini, wale nini, wale nini, wanywe nini, watumie chakula gani, ili mtoto aliye tumboni atakapozaliwa aweze kuwa mtoto mwenye akili, mwenye uwezo, mwenye weledi, mwenye ustadi, atakayefaa kufanya kazi maalum ambayo Mungu alikusudia aweze kuifanya. Na hivyo mama huyu alielekezwa asile najisi, Mara ya kwanza ujumbe ulipokuja mwanaume hakuwepo. Mara ya pili mwanaume hakuwepo, lakini basi hatimaye mama ameeleza, na huyu mara ya tatu baba anakuwepo, anapata maelekezo haya. Hapa tunapata fundisho ya kwamba ili tuweze kuwa na watoto wenye busara, wenye akili, tunapaswa tuwe waangalifu katika aina ya vyakula tunavyokula, pengine mazoezi tunayofanya, pengine namna tunavyotumia maji, pengine namna tunavyofanya kazi zetu, muda tunaotumia kulala. Tuwe na muda wa mazoezi, muda wa kazi, muda wa kulala, lakini aina ya chakula, maji, mwanga wa jua, kuwa na kiasi katika mambo hata yaliyo mazuri ni mambo ambayo tunaona yakijitokeza hapa kama fundisho muhimu ikiwa unataka kuwa na mtoto mwenye akili zilizo njema. Samsoni akazaliwa. Samsoni akazaliwa. Alikuwa kijana ambaye ana afya nzuri, alikuwa kijana mwenye nguvu, alikuwa kijana mwenye akili, alikuwa kijana ambaye Mungu amemuita kufanya kazi ya kuokoa wana wa Israeli, kuanza kuwaokoa wana wa Israeli kutoka katika mikono ya Wafilisti. Kwa kweli kuanza kuokoa wana wa Israeli, maana Mwokozi wa Israeli atazaliwa baadaye, lakini kuanza kuwatoa Israeli kutoka katika mikono ya Wafilisti. Samsoni alipokuwa, alichagua maisha yake, alichagua njia mbaya, alichagua kuteremkia Timna, alichagua kuelekea Gaza na kuchukua malaya, alichagua kuishi maisha ya umalaya na Delila. Samson akachagua kwenda njia yake kama alivyotaka. Kitabu cha Waamuzi sura ya 16, Kitabu cha Waamuzi sura ya 16, Biblia inaripoti katika mstari ule wa 19 kuanzia mstari wa 18, anasema Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akatuma mtu akawaita wakuu wa Wafilisti, akasema, njooni huku mara hii tu, maana ameniambia yote aliyonayo moyoni mwake. Mstari wa 19, naye akamlaza usingizi magotini pake, kisha akamwita yule mtu akavinyoa vile vishungi. Delila alikuwa mmoja wa wanawake wale ambao walitumiwa na Wafilisti kumaliza nguvu za Samson. Na Delila, Biblia inasema akamlaza magotini pake. Hapa inatakiwa tu kwa mtu mzima kujua ya kwamba haikuwa kwenye magoti, alilazwa katika mapaja ya Samson, alilazwa katika mapaja ya Delila. Aliingizwa katika uasherati, aliingizwa katika kumkosea Mungu. Delila akamlaza Samson katika mapaja yake. Mstari wa 19 ndivyo unavyotuambia. Mstari wa 20 unatueleza wazi wazi. Kisha akasema Samsoni yule mama akawaita Wafilisti, akasema nitakwenda nje. Samsoni alipoitwa akaamka usingizini mwake, na Biblia inasema katika mstari wa 20 akasema nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyoosha, lakini hakujua ya kwamba Bwana amemwacha. Hakujua ya kwamba Bwana amemwacha. Alidhani bado ana nguvu, alidhani bado ana uwezo, akasema nitatoka nje, nitakwenda kama siku nyingine. Baadhi ya tafsiri zinatumia maneno nitatoka na kuwamaliza Wafilisti, nitawashughulikia Wafilisti. Akatoka nje akidhani ana nguvu, lakini kumbe baada ya kuingia katika dhambi nguvu zimemtoka. Marafiki zangu, dhambi inabembeleza. Dhambi inakuja taratibu taratibu, lakini kwa uhakika. Dhambi inaharibu, dhambi inapenya polepole, inaingia taratibu, lakini kwa uhakika. Samson anasema nitakwenda nje, nitawasambaratisha Wafilisti, nitawashughulikia Wafilisti. Hakujua ya kwamba nguvu zimemwacha. Marafiki zangu, jambo ambalo linamfanya Samson aingie katika orodha ya mashujaa ilikuwa ni maombi.
Utaniambia, mchungaji, maombi gani haya? Maana Samson amemwasi Mungu, Samson amemwacha Mungu, Samson amekwenda mbali na Mungu. Ni nini kitakachomsaidia Samson? Waamuzi sura ya 19, sura ya 19, sura ya 16 mstari wa 28. Mstari wa 28, 16 mstari wa 28. Biblia inasema hivi, Samson akamuita Bwana. Sijui mahali unapopitia na changamoto unayopitia, bado unayo fursa ya kumuita Bwana. Biblia inasema Samsoni akamuita Bwana, ingawa alichagua njia mbaya, ingawa wakati fulani alifanya kazi nzuri, wakati fulani akamkosea Mungu. Biblia inasema Samsoni akamuita Bwana akasema, Ee Bwana Mungu, unikumbuke na kuomba ukanitie nguvu na kuomba mara hii tu, Ee Mungu, ili nipate kujilipiza kisasi juu ya Wafilisti na kwa ajili ya macho yangu haya mawili. Samsoni anaingia katika maombi. Samsoni ingawa alimwacha Mungu, ingawa alimkosea Mungu, anaingia katika maombi, anamuuliza Mungu, anamsihi Mungu, anamwambia nikumbuke. Rafiki yangu, sijui hali unayoipitia, lakini hata ikiwa umekwenda mbali kiasi gani, labda umekwenda katika uasherati, labda umekwenda katika wizi, labda umekwenda katika kuchukua, wewe ni mla rushwa, labda wewe ni mtoa rushwa, sijui maisha yako unayopitia, lakini jambo moja ninalifahamu, kama Samson alivyokwenda mbali, Biblia inaripoti inasema Samson akarudi kwa Mungu, akamwambia Mungu, unikumbuke. Akamlilia Mungu, akamwambia Mungu, nitie nguvu saa hii tu. Akamwambia Mungu, nikumbuke, nikumbuke. Baadhi ya tafsiri za awali zinapendekeza kwamba Samson aliomba akisema, ubinafsi wangu ukome, ubinafsi wangu ufe. Hii ndiyo mahali ambapo Samson anabadilisha sura na mwelekeo, anabadilisha sura na mwelekeo. Samson anakuwa mtu wa maombi, anamwambia Mungu, unikumbuke, unitie nguvu mara hii tu unikumbuke. Kwa maombi haya ya Samson, kwa maombi haya ya Samson, Samson akapata mabadiliko. Kwa maombi haya ya Samson, Samson akapata mabadiliko, mabadiliko yaliyorejesha nguvu ndani yake, hata akafanya kazi kubwa kuliko kazi yote aliyoifanya kabla ya wakati huo. Akafanya kazi kubwa. Wakati huu alikuwa Samson amedhalilishwa, alikuwa sasa anafanya usanii katika jumba hili la kifalme, alikuwa sasa anacheza, alikuwa sasa anafanya kama stand up comedy, anachekesha watu, alikuwa kichekesho, alikuwa sasa anafanya vituko, watu wanafurahi. Samson mnadhiri wa Mungu, Samson mtu ambaye alizaliwa kwa makusudi maalum. Sasa alikuwa amefanywa kituko kwa Wafilisti, ambao Wafilisti kimsingi walikuwa ni maadui wa Mungu, walimkataa Mungu. Lakini Samsoni sasa akiwa katika hali hii, akiwa katika hali ya kuwa kichekesho, akiwa sasa anasaga ngano, akiwa sasa anacheza, akiwa sasa anaimba, na Wafilisti wakimsifu Mungu wao Dagoni, wakimsifu Mungu wao Dagoni, wakisema Mungu wetu Dagoni ameshinda. Maana vita ilikuwa ni kati ya Mungu Dagoni na Mungu Jehova, Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, akishindanishwa na miungu yao Dagoni, sanamu zao Dagoni, wakimshangilia Mungu, wakimshangilia Mungu. Samsoni akaomba akasema, ee Mungu unikumbuke. Mpenzi, sijui mahali unapopitia, sijui maisha unayopitia, sijui hali yako halisi ya maisha sasa ikoje, lakini najua mmoja, yuko mmoja ambaye ukirejea kwake, ukimwomba, anakwenda kufanya mabadiliko katika maisha yako. Yuko mmoja ambaye ukienda kwake, ukimsihi, ukimsihi, anakusamehe, anakusafisha, anakutakasa, unahesabiwa haki. Si haki yako, lakini haki yake. Na ndio Biblia inaripoti ya kwamba unaposoma katika ule mstari wa Mstari wa unaporudi katika kusoma mstari wa 22, Biblia inasema hivi, na atakuwa mstari wetu wa mwisho, anasema lakini zile nywele za kichwa chake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa kwake. Zile nywele zake zikaanza kuota tena. Sijui ya kwamba umedhalilishwa na shetani kiasi gani. Labda umekuwa dada poa, labda umekuwa malaya, labda umekuwa mwizi, labda umekuwa mla rushwa, labda umekuwa mwongo, labda umekuwa kiburi, lakini sijui umenyolewa nywele kiasi gani. Labda umeamini juu ya ushirikina, labda umeamini juu ya nguvu za giza, labda umenyanyasika, lakini zile nywele za kichwa chake zikaanza kuota tena. Marafiki zangu, hapa hizi nywele zilikuwa ishara ya nguvu ya Mungu, zilikuwa ishara ya uwepo wa Mungu, zilikuwa ishara ya kutumiwa tena na Mungu. Na baada ya hapo Samsoni akashikilia nguzo zilizokuwa pale, akamsihi yule kijana anayemsindikiza, maana wakati huo Samsoni ametobolewa macho, Samsoni amenyolewa nywele, Samsoni amefanywa kituko. Akamsihi yule kijana amwachie kidogo, akashikilia zile nguzo mbili, zile nguzo ambazo zinashikilia jengo lile, na Biblia inasema akazitikisa zile nguzo, maana nguvu imerejea tena. Niko hapa kukukumbusha ya kwamba yuko Mungu ambaye ukimwomba anasamehe, yuko Mungu ambaye ukimwomba anatakasa. Sijui hitaji lako, sijui haja yako, lakini ikiwa unahitaji kupata maombi, twaweza kuomba pamoja hata katika saa hii tunaweza kuomba pamoja. Je, unahitaji, una jambo fulani, una mzigo fulani, una jambo zito unatamani Mungu akufanyie? Tunaweza kumwomba Mungu, maana anasikia. Kama hiyo ni shauku yako, kama hiyo ni shauku yako, ninakualika kwa ajili ya maombi. Hebu tuombe. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya kisa hiki cha Samson. Samson ambaye ingawa alikukosea, ulimrejesha tena katika barabara ya ushindi. Na ni kwa ajili hiyo ninamwombea msikilizaji wangu, kile kilio chake, ile tabu yake, ile shida yake, ninaikabidhi katika mikono yako. Wewe ambaye ulimbadilisha Samsoni, shughulika na msikilizaji wangu, shughulika na mtazamaji wangu. Ile shida yake, ile shida yake, mfungue, mfungue katika vifungo vile, mfungue katika tabu ile, mtendee mema, mtendee mema, mtendee mema. Ninaomba na kuamini katika jina lake Yesu, amen, amen.
Naam, mpenzi mtazamaji, hivi ndivyo tunavyoendelea kubarikiwa katika kipindi hiki cha Maranatha. Ninaamini moyo wako umefarijika kusikiliza somo hili la pekee kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Nikualike sana wakati mwingine unapopata nafasi hujumuike nami katika wasaa huu mzuri ambapo tunapata ujumbe wa neno la Mungu ambao huambatana na nyimbo zinazobariki na kuinua mioyo yetu. Na hivyo basi, kwa niaba ya timu nzima ya idara ya habari na mawasiliano ya Kanisa la Waadventista wa Sabato, tunaendelea kuishukuru timu nzima ya TBC ambayo inahakikisha matangazo haya yanakufikia mpenzi mtazamaji na kukubariki kwa uzuri kabisa. Mpaka hapa mimi sina la ziada. Na kuacha na wimbo mmoja, tafadhali pokea wimbo huu kama sehemu ya baraka kwako, ukiendelea kutafakari maneno ya wimbo, lakini pia yale yote ambayo tumeyasikia kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Ninaitwa Spora Mseli Molontalima na ninakutakia amani ya Bwana unapoendelea kutazama vipindi vyote vinavyoendelea hapa TBC. Maranatha, Yesu anakuja.